Mambo, uko poa? Karibu tena. Nimekusogezea story ambayo inamuhusu shangazi Aunt Ezekiel, Mama Norman pamoja na Baba Norman mwenyewe Kusa. Lakini sasa story kubwa ambayo imeendelea kutrend kwenye mitandao kama ambavyo unafahamu ni kuhusiana na Aunt Ezekiel pamoja na Kusa, baada ya Auntie kumweka hadharani kwamba Kusa ndiye mwanaume ambaye amezaa naye. Mjadala mkubwa umeibuka, lakini kuna mazito mapya na mengine makubwa ambayo yameweza kushangaza watu wengi na asilimia kubwa hayajawafurahisha mpaka kuweza kumtukana Auntie matusi mazito. Hii ni baada ya Auntie yeye kuonekana kuwa ni mvunjaji wa mahusiano ya watu. Ni kwa sababu gani watu wanasema hivyo? Auntie kipindi anaenda kuzaa na Mose Iyobo alimkuta Mose Iyobo akideti na Mwengi, mwanamke ambaye amezaa naye mtoto mmoja, yule wa kwanza anaitwa Jaden. Lakini Auntie akaingia katika yale mahusiano akavuruga, akakaa yeye, na mwisho wa siku alipoishia tumeona. Ukija kwa upande wa Kusa, Auntie amemtoa Kusa kwenye mikono ya Ruby. Na kama ufahamu ni kufahamishe tu kwamba Auntie na Kusa wamekutana Musoma. Hiyo ilikuwa ni Mismara nakumbuka, ndipo ambapo walikutana Auntie na Kusa na ndipo mahusiano yao yalipoanzia, wakati Kusa akiwa bado yupo na Ruby. Kwa hiyo kuna mengi sana hapa katikati ambayo yametokea. Auntie kaingia kama jini mkatakamba, akavuruga mambo, yamekuwa yente, hatimaye amezalishwa mtoto wa pili. Sasa da, mambo ni mazito. Kaa na mimi niweze kukuelezea kilichotokea mpaka baadhi ya watu wakaweza kumtukana Auntie matusi mazito kutokana na tabia yake mbaya ya kuweza kuingilia mahusiano ya watu, tena wazazi kuwaharibia mahusiano yao. Mwisho wa siku anambeba bwana, anaenda anazaa naye, alafu mwisho wa siku wanaachana solemba. Sema hatujajua kwa upande wa Kusa wataishia vipi, lakini sisi pia ni binadamu, tunawaombea heri waweze kufika mbali katika mahusiano yao, baba na mama Norman. Sasa Kusa kwanza amemwimbia wimbo Auntie, wimbo unaitwa Mama Lao, wimbo ambao kama umeusikiliza hapo mwanzoni anasema kwamba Auntie hakutaka pesa, yeye alitaka penzi tu, na akamwahidi kwamba Kusa nitakuzalia. Lakini sasa stori kubwa ni kwamba kwa nini Auntie amekuwa na tabia hii chafu ya kuingilia mahusiano ya watu, anaharibu, mwisho wa siku anasepa. Kusa baada ya kumwimbia Auntie wimbo huo ameposti leo kupitia Instagram page yake, ameposti cover ya wimbo huo ambayo ikimuonyesha Auntie pamoja na mtoto wake, alafu pale imeandikwa Mama Lao, jina la wimbo. Kusa akaandika hivi: Love you Mama Nono, asante kwa zawadi kubwa ulionipatia, hakika siwezi kukulipa hata robo. Aunt Ezekiel, Mungu azidi kukulinda mama kwa ajili yangu na watoto wetu. Nakupenda mwanamke wangu, no matter what. Alafu akaweka pale, akatag account ya mtoto wake, he is Norman. Anasema anampenda sana mama Nono wake na amemtungia wimbo, na cover ya wimbo huo inaonyesha sura ya Aunt Ezekiel pamoja na mtoto wao ambaye anafahamika kwa jina la Norman. Wao wana ile nickname yao wanamuita Nono. Auntie alienda akacomment pale kwamba naye anampenda pia. Sasa mbali na hiyo pia Auntie naye alienda kuiposti kupitia Instagram page yake akaandika thank you baba Nono. Kusa akaenda kucomment pale kwa Auntie akamwambia kwamba nakupenda mama yangu, asante kwa zawadi kubwa ulionipatia, hakika siwezi kukulipa, nitazidi kukupenda. Katika ile comment ya Kusa alienda kucomment kwa Auntie, Kusa kiukweli ametukanwa sana. Wengi wanamtukana, wanasema mbona Ruby hukumuimbia wimbo, tumekujua kupitia Ruby, sijui nini. Stories zimekuwa nyingi sana. Tunafahamu kwamba wengi tumemjua Kusa kiukweli kupitia Ruby, hilo halina ubishi. Na ni baada ya Ruby kuwa akiulizwa kwamba ni nani aliyekuandikia ngoma yako ya Ntade, akasema Kusa, na akawa anamuimba wewe. Kama umesikiliza Ntade, umesikiliza Alele, umesikiliza Kelele ambao walishirikiana wote Kusa na Ruby, lakini pia Dakika Moja, lakini pia kama umesikiliza ile ngoma yao, kuna ngoma yao moja ile mwanamke gani unalingia jina sijui ni nini. Kusa na Ruby walikuwa na bondi fulani hivi, wote wamejaliwa sauti tamu. Kusa na sauti nzuri. Hiyo watu wakasema kwamba mbona hukuwahi kumtungia Ruby wimbo alipokuzalia mtoto, kwa nini leo unakuja kumtungia Aunt Ezekiel? Ni kwamba Auntie, kwa sababu watu wanasema Auntie anamzidi Kusa kipato, kwa hiyo Auntie ana pesa zaidi, Kusa analelewa. Ndio maneno ya watu namna ambavyo wanasema. Kwa hiyo komenti zikawa nyingi sana, wenye kumtukana, wenye kumchamba. Mbali na komenti zile, hata Aunt Ezekiel alivyomposti pale Kusa, wengi walienda kucomment. Hoja haikuja kule, baadhi ya watu wamechukizwa na kitu ambacho amekifanya Auntie. Kuna mtu mmoja anaitwa Malkia wa Kuchamba, yeye aliandika akasema kwamba wanaume kwa nini Ruby hukumshukuru kama hivyo? Na ndio tumekujua kupitia yeye, au Auntie kazaa mtume, au kwa sababu ana pesa. Kwa hiyo watu wanaona kwamba Kusa kutoa zile shukurani na mpaka kumtungia Auntie wimbo baada ya kumzalia ni kwa sababu labda kwa sababu Auntie ana pesa kumzidi Ruby. Lakini ukumbuke Ruby amepambana na Kusa. Ruby tumbo kubwa, Anaenda kuperform kwenye majukwaa ili apate pesa ya kupeleka nyumbani kula, mpaka wanafukuzwa kodi, wanatolea vitu nje, wapo na Kusa. Ruby anasema Kusa afanye kazi, mimi ndo napambana. Kwa kuna mengi ambayo yapo chini ya kapeti yalitokea, ingawa wanasemaga kwamba Ruby ana jeuri sana, alikuwa hadi anamletea Kusa jeuri. Sasa kwa nini Aunty Ezekiel amepewa shutuma nzito ya kuharibu mahusiano ya watu? Najua utakuwa unatamani sana kufahamu hilo. Aunty anapewa shutuma hii kutokana na mahusiano ambayo ameyaingilia na kwake yakamletea matunda. Kipindi Aunty anaenda kudate na Mose Iyobo, dancer wa Diamond Platnumz, alimkuta dancer wa Diamond akiwa na mwanamke wake anaitwa Mwengi. Si mtu maarufu sana hivyo, lakini ni mtu ambaye anafahamika kama ambavyo unatazama picha zake hapo. Huyo ndo Mwengi. Mwengi na Mose Iyobo walibahatika kupata mtoto mmoja wa kiume anaitwa Jaden, na walikuwa wanapendana sana. Ingawa Mwengi na Aunty si kwamba wao ni maadui kivile, kwa sababu kuna kipindi mpaka walikuwa wanapostiana, wana show love. Baada ya miaka kupita kuja kuona kwamba maisha tu yanapita, ameshazaa na mzazi mwenzangu. Basi Aunty aliingia katika penzi la Mwengi pamoja na Mose Iyobo, anajua alichoenda kukifata yeye. Mwisho wa siku mapenzi yakanoga upande wake, wakampata mtoto wao wa kike anaitwa Cookie, Princess Cookie. Ile ikaisha, wameenda mahusiano. Mwisho wa siku nadhani wote tunafahamu Aunty na Mose waliachana. Baada ya Aunty na Mose kuachana, Aunty anaenda kumdeti Kusa, ni tayari amemkuta Kusa akiwa na Ruby. Ruby alienda kuperform katika mashindano ya Miss Mara, ilikuwa ni mwaka 2019 nakumbuka. Ruby alivyoenda kuperform katika yale mashindano, alienda na Kusa kwa sababu Ruby alikuwa anatembea na Kusa. Aunty alienda pia kule, wakajikuta wanakutana. Baada ya kukutana, mwisho wa siku wanajua wao namna ambavyo walionana kwa macho gani. Kusa alivyorudi na Ruby Dar es Salaam, kwa story ambazo tunapatiwa, chokochoko zikaanza. Kusa mara anafanya hivi, mara anafanya hivi, kumbe tayari Aunty alikuwa ameshaanza kumuelewa Kusa, kwa sababu watu wanasema kwamba Aunty ndio amemapproach Kusa. Kaanza taratibu taratibu, mwisho wa siku Aunty akavunja kwa Mose Iyobo, kwa Ruby pakavurugika. Ndani ya muda mfupi baada ya Ruby na Kusa kuachana, zikaanza kuja habari kwamba Kusa ana date na Aunty, na walikuwa wakijiposti wanasema ni mtu na mdogo wake, ni mtu na mdogo wake. Basi haikuwa mbaya, kwa sababu wengine wakawa wanasema kwamba Aunty anamsimamia Kusa katika kazi zake za kimuziki, na tulikuwa tukiwaletea habari hapa, wengine mnatuona sisi wa Mbeya nini, sawa, lakini ukweli ukawa ni kwamba mimba ya Aunt Ezekiel ni mimba ya Kusa, kwa sababu watu wao wa karibu, hasa hasa marafiki wa Aunty, walikuwa wakicomment. Baada ya pale tumekuja kudhihirishiwa siku ya 40 ya mtoto wao Norman, tumewaona pamoja na Aunty amekiri ni kwamba ni kweli anamzidi Kusa umri na amezaa na kijana ambaye anamzidi umri, lakini haizuii yeye kuwa baba wa mtoto wake. Na hata kwa Mose Iyobo Aunty alikuwa ni mkubwa pia. Kwa hiyo Aunty ni mtu ambaye amekuwa akiingilia mahusiano ya watu, anaenda anazaa, anavuruga huku penzi linahamia kwake. Watu wanasema kwamba malipo ni hapa hapa duniani. Tabia za Aunty zimekuwa too much. Aliharibu kwa Mwengi na Mose Iyobo, ameharibu kwa Kusa na Ruby. Sasa watu wanajiuliza kwamba atakapokuwa Norman ataelekea wapi? Hizo ni comment ambazo mashabiki wamekuwa wakijiuliza sana. Sasa kuna watu mbalimbali ambao walimchamba Aunty kwa tabia yake, wengi hawakupendezwa nayo. Miongoni mwao ni The Original East. Yeye aliposti picha ya huku pembeni alimweka Mwengi, Mose Iyobo pamoja na mtoto wao, alafu juu akamweka Ruby, Kusa pamoja na mtoto wao, chini akamweka Aunt Ezekiel kwamba huyu jini mkatakamba ambaye amekuwa kila siku anaharibu mahusiano ya watu. Akaandika hivi: najua mwasubiri nilianzishe, mniite mkorofi kwa kusema na kusimamia ukweli. Narudia, umri sio shida, love haichagui. Shida inakuja when they make it a new trend, yaani wanaona ni fashion kulea vijana. Aunty alivuruga mahusiano ya Yobo na Mwengi, Insta ilichafuka, mwisho wa siku yameishia wapi? Katoka kaenda kuvuruga kwa Kusa na Ruby, dada akapigwa vipigo hadi basi kama mwizi wa Kariakoo. Ingekuwa misa hapa, Insta nzima ingechafuka, ila kwa kuwa ni Aunty mkobize kumsema kapata mzungu, sio kwa uzungu ule. I am sorry to say it is about time BASATA waweke vigezo vya kuwa Bongo Movie. Ni lazima uwe na master degree ili kupunguza uchafu wa mastaa na kuwa na watu wanaojitambua au wawe na degree za uigizaji. Yaani hawa kina Aunty, Shilole, Wema, Wolper na kadhalika ni majimama kwa kuenda kudate na watoto wa kuanzia miaka 20 hadi 25 na wanajiona ni wadogo kwa kuwa ni mastaa. Nani alikuambia mdada mwenye umri wa miaka 32 mpaka 36 ni mdogo? Wote ni watu wazima, lakini mtaanza kututukana tukisema ukweli. Kiukweli alichokifanya Aunty sio sawa. Isti alijaribu tu kujenga hoja akionyesha namna ambavyo watu wakizungumza wataonekana wambea, wataonekana wanaingilia mambo ya watu, lakini yeye alikuwa anatoa mtazamo wake kwamba angekuwa Hamisa mngemchamba sana kwamba amemvuruga Zari, Lakini kwa kuwa ni anti, mnasema amezaa mzungu sijui nini. Sasa kwa nini anti amekuwa na tabia hii? Aliingia kwa Mose Iyobo akavuruga, ameingia kwa Ruby amevuruga. Na mwisho siku alipovuruga mwanzoni ameishia wapi? Kapata mtoto, Mwengi ana maisha yake, Moze ana maisha yake. Anaacha watu ile kulea baba na mama, mtoto anashindwa kulelewa, yeye anakuwa mvurugaji wa mahusiano ya watu. Kwa hiyo comment zikawa nyingi sana, kila mmoja akawa na comment lake, wengine wanamtukana, wengine wanasema hivi. Nikasema si mbaya. Na wewe pia kama mtazamaji wetu unaweza kuwa una lako la kuzungumzia. Unazungumziaje issue hii, namna ambavyo imekuwa kubwa sana? Kitendo cha Aunt Ezekiel kuwa ni mtu ambaye anavuruga mahusiano ya wenzie. Ameingia kwa Moze, ameingia kwa Ruby hivyo, kwa sababu kipindi Ruby anasema Kusa alikuwa anampiga sana mpaka wakafikia hatua ya kuachana. Ni kipindi hicho unaambiwa anti na Kusa walikuwa wameshaanza kunyemeleana. Wameshaanza kutumiana vile vimeseji message. Sasa da, aisee ni hatari. Nahitaji kuona maoni yako yako wapi katika hili. Drop comment yako alafu tutapita nayo. Mimi naitwa Fatma, nikutakie wakati mwema, kwa heri.